Hauna muda wa kujisafisha, shughuli zimekuwa nyingi, uoge na uanze kuzinyoa, na hivi unaona tabu, basi hata kwa wiki 3 ziondoe, lakini isifike siku 40. Zikifika siku 40, kwa kweli wakati huo sasa ni wakati mbaya mno. Ni wakati ambao mwanamke anakuwa katika hali mbaya sana. Yaani kama mwanamke ataacha kunyoa nywele za makwapa, nywele za sehemu za siri, akaacha kuzinyoa mpaka zikafika siku 40, basi utakuta uchafu mle umetapakaa. Nywele zimeanza kubadilika, zikaanza kuwa za njano. Na kuna wengine huwa zinakwenda, zikishafika njano zinabadilika tena zinakuwa nyekundu. Sasa na wakati huo wale jamaa zetu wale chawa wanaanza kuzalikana, wanaanza kupata mahala pa kujihifadhi. Sasa ikifikia hatua ya namna hiyo, wewe binti wa Kiislamu utaanza kutoa harufu mbaya, na hasa jua linapokuwa limewaka likawa kali, jasho zikaanza kutoka katika mwili, na hasa utakapokuwa labda ndiyo unatembea kwa maguu, unakwenda sokoni, unakwenda hospitali, unakwenda sehemu mbalimbali, kwenye harusi, unakwenda kwenye sherehe fulani, na jua linawaka, unatembea kwa miguu na jasho likaanza kutoka, basi utaona sehemu za kwanza zinazoanza kutoa harufu mbaya ni kwenye makwapa na sehemu za siri. Sasa kwa nini uwanukishe wenzako harufu mbaya? Kwa nini uwapatishe wenzako harufu mbaya? Hivi wewe mama wa Kiislamu, hivi wewe binti wa Kiislamu, hauoni aibu? Sehemu za kwanza zinazoanza kutoa harufu mbaya ni kwenye makwapa na sehemu za siri. Sasa kwa nini uwanukishe wenzako harufu mbaya? Kwa nini uwapatishe wenzako harufu mbaya? Hivi wewe mama wa Kiislamu, hivi wewe binti wa Kiislamu, hauoni aibu? Hauoni fedheha ya kuwa sasa unaanza kuwanukisha na kuwapatisha watu harufu mbaya? Hata kama ukichukua mafuta mazuri ukajipaka, ni baada ya muda tu ile harufu nzuri ile inabadilika, inakuwa harufu mbaya. Kwa hiyo rejea kwa Mola wako, rejea kwa aliyekuumba. Vitu hivi viwili tulivyovizungumza katika nukta ya kwanza na hii nukta ya pili. Nukta ya kwanza tumezungumzia habari ya usafi wa kucha, kucha za mikono, kucha za miguu. Tukazungumza kadri ambavyo tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na hii nukta sasa ya pili tumezungumza kuhusu nywele ambazo zinazokuwa zinapatikanwa katika makwapa na katika sehemu za siri. Basi jitahidi Ndugu Muislamu, ewe mama wa Kiislamu, kujiweka katika hali ya nadhafa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo imegawanyika sehemu mbili. Lakini ma yutlabu minha wa ma tamna'u minhu fi sha'ri ra'siha wa sha'ri hajibiha wa hukmu al-khidabi wa sabghu ash-sha'r. Namba mbili au sehemu ya pili, yale ambayo yatakikanwa kufanywa kwake huyo binti, huyo mama wa Kiislamu, na yale ambayo yanayoziwilika katika nywele za kichwa chake. Afanye nini binti wa Kiislamu anapokuwa ana nywele? Nywele zile azifanye nini? Na yale ambayo yanayotakikanwa kuyafanya katika nywele za kope zake, nywele za kope zake huyo mwanamke. Na hukumu vile vile ya kupaka hina. Je, apake hina vipi? Na kupaka nywele rangi. Mtu anakuwa na nywele nyekundu, anakuwa na nywele nyeupe, rangi hizo anapaka. Anakuwa na nywele za bluu, anakuwa na nywele za njano. Je, katika Uislamu jambo hili limezungumzwa na namna gani? Hii ni sehemu ya pili, mama na mwanamke wa Kiislamu afanye namna gani? Kwa hiyo namba moja katika hii sehemu ya pili, yutlabu minal muslima, inatakikana kwa mwanamke wa Kiislamu tawfiru sha'ri ra'siha, kuziacha zikawa nyingi nywele za kichwa chake. Usizikate nywele zako. Hilo ndilo ambalo linalotakikana kwa binti wa Kiislamu, kwa mama wa Kiislamu, nywele zake aziache zikuwe ziwe nyingi.
Wayahrumu alaiha khalquhu, na ni haramu kwa mwanamke huyo kuzinyoa nywele hizo, illa min dharura, isipokuwa kwa dharura. Nywele hizo uzinyowe kwa dharura, kama tutakavyozungumza. Kama ni kwa dharura na kama ni kwa ruhusa uliopewa na mme wako na mengineyo tutakayoyataja, basi hakuna makosa kwa mwanamke kunyoa nywele zake dhahiri, na hasa hasa atakapokuwa yeye ni mke wa mtu. Huenda ndizo ambazo zinayomfanya mme wako zimvutie na wewe mwenyewe umvutie. Kwa hiyo nywele zile zinamlewazisha mno mme wako, anafurahi sana mme wako anapokuwa anakuona una nywele ndefu, anazishikashika zinamburudisha, anazifungafunga zinamburudisha. Na hasa ukiwa kichwa wazi mbele ya mme wako, basi huenda nywele zile zikawa yeye ndio zinamkosha mno. Kwa hiyo tutazungumza habari hizi kama ifuatavyo. Qala Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh, amesema Sheikh Muhammad bin Ibrahima Ali Sheikh Mufti Diyari Saudiya, ambaye ndiyo mufti wa hivi sasa katika mji wa Saudia. Mufti wa Saudia anasema rahimahullah, Mungu amra.